Na mtazamaji, karibu sana tuangazie taarifa mbalimbali kupitia Bio Media kama ilivyo kawaida kwamba matukio mbalimbali unayafahamu kupitia chaneli hii pendwa kabisa ya habari na matukio. Jina langu ni Official Rose D. Tuangazie taarifa ambako Trump ametaja nchi ambazo hazipaswi kuguswa kabisa kufuatia vita vya Irani, Israeli na Marekani. Ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameweka wazi kuwa nchi yake pamoja na Qatar hazitakuwa na taarifa wala kushiriki katika shambulio lililofanywa na Israel dhidi ya miundombinu ya gesi ya Irani. Na katika tamko la kushtukiza ambalo lililenga kupunguza joto la mzozo Mashariki ya Kati, Trump amekiri kuwa Israel ilitelekeza shambulio hilo bila kuitaarifu Marekani mapema. Hata hivyo, amebainisha kuwa uharibifu ambao ulitokea ni mdogo ukilinganisha na ripoti za awali zilizokuwa zikisambaa. Trump ametoa onyo kali kwa pande zote mbili akijaribu kuzuia mzozo huo kutosambaa kwa mataifa jirani. Kwa Irani, ameisihi Teherani kutoishambulia Katari pamoja na Saudi Arabia, akisisitiza kuwa mataifa hayo hayana hatia na hayakuwa na taarifa yoyote kuhusu mipango ya Israeli. Na kwa Israeli, Trump ameionya Tel Aviv kuacha mara moja kulenga miundombinu nyeti kama nishati, akisema kuwa hatua hiyo inaweza kutikisa uchumi wa dunia na kusababisha mfumuko wa bei za nishati kimataifa. Ni muhimu kutenganisha wahusika wa moja kwa moja na mataifa ambayo hayakuhusika ili kuzuia kuenea kwa mzozo huu, alisema Trump kwa mujibu wa mashirika ya habari ya Reuters pamoja na AP. Kauli ya Donald Trump inakuja saa chache baada ya kuripotiwa kwa mfululizo wa mashambulizi makubwa usiku wa kuamkia leo iliyolenga maeneo nchini Saudi Arabia, Katari na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Mashambulizi hayo yamezua hofu mpya ya kutokea kwa vita kamili ya kikanda, yaani regional war. Wataalamu wa masuala ya kijiografia na kiuchumi wameonya kuwa kuendelea kwa mashambulizi dhidi ya sekta ya nishati kutovuruga soko la mafuta duniani na kutahatarisha usalama wa mataifa yanayotegemea nishati kutoka ukanda huo. Lengo la kauli hii ya Trump linaonekana kuwa ni kujenga na kujitenga kidiplomatic distance, kuiondoa Marekani na washirika wake kwa karibu Katari katika lawama za Irani, kulinda uchumi, kuzuia uharibifu wa miundombinu ya mafuta pamoja na gesi ambayo ni muhimu kwa utulivu wa soko la dunia ni moja pia ya malengo ya kauli iliyotolewa na Donald Trump. Na ni tamati mtazamaji katika taarifa hii kutoka huko nchini Marekani kufuatia yale ambayo yanaendelea. Kwa maoni yako endelea kuandika kupitia comment section, tutaanza kuangazia kwa wakati mwingine.